Yeah.
Piga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. Tunasema one time.
Che. Alo.
Haya. Haya. Masii oye!
Tuzime ngoma sasa.
Masii oye! Masii one time. Harambee! Harambee! Nikisema Wiper nipe Komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nikisema Komboa Kenya unanipa one time. Komboa Kenya! Turudie Wiper. Wiper! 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 Komboa Kenya! Komboa Kenya! Wangapi wanaamini Ruto ni one term? Natoka hapa. Basi leo ni leo. Hata wenye mabango rudisheni chini, tumeyaona. Asanteni. Kana wethiwe kila mundu niwona muvisi. Kana tiwo emwewe mweyo kuona muvisi. Kyathi kikwo ti kitiu. Senator Kavindu eiva. Senator Kavindu ako wapi? Atuombee kwa dakika moja. Apatiwe microphone. Hii ni mkao. This is the first meeting. Mama Senator aombe dakika moja. Fungua mikutano hiyo ingine mpaka tunamalizia Kabati. Dakika moja, Senator apatiwe microphone aombe. Who is having the microphone? Apatiwe microphone hapo. Senator Kavindu, Kilei tumekuona. Ndei tumekuona. Mko sawa? Asante, tumekuona. Tumeona Ndei, tumeona timu Kasoa, zote tumewaona. Hebu rudisheni microphone mama, tuombee dakika moja. Ekaika vindua vingwe mkutano witu.
Masi ataiwe Yesu, ataiwe Yesu ingi ekaituboye.
Thank you.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa umbali huu umetuleta Baba. Mungu wa Israeli, sisi pamoja na principals wetu wote wakiongozwa na His Excellency Kalonzo Musyoka. Baba, safari yetu mpaka Kitui tunaikabidhi mikononi mwako Baba, ukatuongoze, ukaturehemu Mungu wa Israeli. Asante ni kwa ajili ya umati wa watu ambao umekusanyika mahali hapa Baba, tunakuomba ututangulie na kibali chako kikawe juu yetu, ili Baba tukaweze kupata kibali mbele ya macho yako na mbele ya macho ya watu wote. Tunajifunika na damu ya Yesu, tunakataa ajali, mipango yote ya ibilisi, mipango yote ya opposition wetu tunailaani, tunaipinga na tunasema ishindwe katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli, tangulia, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Makofi kwa Yesu.
Asante sana Senator. Gavana Wavinya ako hapa nyuma, amefika. Basi andu maitu mama simu ya seo twatia Wavinya obayo nziani nondo no kuzizia mipango ya misiba. Deputy Governor vano Mwangangi, andu maitu mama si inyu mutu yonesa kaine mukoliei ne mabiye ne mabiye ne mao mamule mamule ala number 1 Kenya mama si yuko nange makofi. They make excellent mandazi here. So nauliza kama imeiva. Ne mwewe moyo kona Riggy G Gachagua.
Mnafurahi kuona Justin Muturi. Mnafurahi kuona mama yetu, mama yenu Martha Karua. Mumeona seneta wenu hapo na Secretary General wa chama cha People's Liberation Party, Aisha, Mama Aisha. Kule kuna rafiki kutoka Meru anaitwa Linturi wa DCP. Huko nyuma kuna County Women Rep wa Kitui anaitwa Irene Kasalu. Hapa muona na muona Muvango ni Mheshimiwa Munyaka ambaye anasaidia kabisa kuelekeza mipango hapo Machakos Town. Namuona pia Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti. Au huyo ako naye ni spika wa Makueni Bwana Douglas Mbilo. Wale wengine hapa kuna mama anaitwa Mercy Gakuya kutoka Kasarani kule Nairobi. Mheshimiwa Makali Mulu ako wapi? Ako wapi? Makali Mulu ako hapo. Senator Wambua Kiio Wambua ako wapi? Ndio huyo. Na kule nyuma kuna Maito, mjumbe wa Naivasha anaitwa Jane Kihara, ndio huyo. Namuona Kala pale wakili, na huyo ni Ndei. Unajua kijana wangu anaitwa Ndei. Besi anasia kwa mwene au kabala ngweya ngweya. Tandei. Ndei mwanake wakwa mumbone akanza la kitonyeo. Eva kanza la kitonyo eva. Eko Mheshimiwa Mawathe mjumbe Embakasi South. Asa kitonyo no ya. Nimemwona kanza la kitonyo. Kwa hivyo andu maitu mama simbe thukisiei dakika moja. Kuna mtu nimesahau. Oh, Mheshimiwa Mwalika wa kutoka Kitui Rural, mpigieni makofi. Kuna mwingine? Asante. Asante. Asante sana. Kuna mwingine? Huyu anaitwa Mheshimiwa Meja Dong kutoka Nairobi, ile Team Strong. Alafu kuna mwingine. Oh, huyu anaitwa Senator Methu. Senator Methu kutoka Nyandarua. Methu aisie akenza kinge kichake Ruto enuka. Tumpigie makofi. Kuna timu kali. Basi munisikilize. Huu ndio mkutano wetu wa kwanza. Twaomba bai tukungama wa munyu kana twoni andu aitu isi kwasuvya mavisa ti uguo. Atoma bu twithi Katangi, tuunga Machua, tuunga kwa Vonza, twimini na Kalundu Kitui Town na twimini ya Kabati kwa Mheshimiwa Mrs. Nyenze. Yumba itu ni kuchee asieni kwacha. Ulota kono zumbi no karibu yenu miaka sio ndailange nasia nyamuno kiamanie yutwe miadha mokutho kana mwasia tambaito alama kwa nyamuno kiamanie kwako yolo. Kwa hivyo andu maitu mama si na andu mamwala. Kwanza apology kwa Mama County, mjumbe wenu Mheshimiwa Eta wa Ukamene imukwaza ngethi cia Kamene tumutumie kundu kwitwa Tokyo Japan akamanthe andu ma Masako si sawasawa kwa uwe pamwe na itu. Na pia tuko na salamu nyingi kutoka kwa wenzetu wa upinzani, lakini si upinzani, hii ni serikali inangojea kuchukua mamlaka. Nina salamu kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Fred Matiang'i. Wangapi anachukua salamu ya Matiang'i? Salamu zetu wote ambao muone hapa, mjue kama sisi wapinzani tuko tayari kung'oa Raila, huyu mtu anaitwa Kasongo. Hii nyumba ito Noa, ito Anoze Ruto kato ina Noa. Hawa kwa sababu ya kutoa amri, Kwamba watoto wetu wapigwe risasi. Huyo ni kiongozi anastahili? Na ndanolo analika nao bano Chawango. Tumempoteza mmoja wetu ambaye tunamwenzi sana, alianzisha the Cooperative Bank. You may remember John Lusa. Alamesi Lusa kwoko yolo. Tulilikana hii Lusa kwa ndatike mwetu, tumempoteza juzi. Asante. Kwa hiyo tunasema poleni kwa mpoteza ndugu yetu Lusa. Na watu mjihisi kwamba sisi tuko pamoja. Mwaka jana tulimzika mama yake, bibi yake Irene. Kwa hiyo tunasema pole kwa familia ya Mba Lusa. Yumba itu nimukwenda kwiwa ndongo ile ingi. Na mutana mbo siewa ndana mbonenge. Thank you. Wangapi wanasaka nitakusikia Riggy G? Haya, apatwe microphone. Unajua kabla ongee, GACHAGUA aneye Ruto eka unyamazie Kalonzo mukwazi asia biye na sionguye mukwazi Kalonzo ataingia kwa serikali, Kalonzo anafanya maajabu, maajabu hayo. Riggy G alisema Ruto, kama unataka kuongea na Kalonzo, yeye ndio family spokesman. Family spokesman, chukua microphone.
Masii hoi! Masii hoi! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins hi. Hii ni familia yetu ya Makuzo. Hapa ni Masii. Masaku. Hapa sasa watu ya Masii, mimi nimekuja kusikiza ground. Hapa mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate Masii mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mimi nafurahi sana. Tumekuja hapa na ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Kazi ni wangu, wa familia yangu. Sasa sisi tumekuja hapa kama familia. Na tumekubaliana juzi mambo ya hii familia yetu. Mimi ndio spokesman wa hii familia. Si ndio? Na mimi kwa niaba ya familia namwambia William Ruto, wewe wachana na Kalonzo Musyoka. Si ndio? Si alitukana Kalonzo akasema ni mtu ya dengu, akwende asikwende, atembee asitembee. Kwa niaba ya familia yetu ya Makuzo tunamwambia William Ruto, Kalonzo Musyoka is not available for you. Wewe kwenda tafuta makazini yako, si ndio? Akwende asikwende? Sasa watu ya Masii mumeamua hamjaamua? Ni one term si one term? Mimi nauliza vijana Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini kwa hii vita mnahitaji bunduki ya kwenda vita. Na bunduki ya siasa ni kura. Vijana wetu ya Masii mjiandikishe, mchukue kura. Huyu Kalonzo Musyoka hakuna pahali ataenda, hakuna pahali anaweza fika bila nyinyi kuchukua kura na kupiga. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na hii kura tumesikizana. Hapa Ukambani tunataka nyinyi mkusanye kura 4.5 million. Mtaweza? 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 Nyinyi mkikusanya 4.5, maneno ingine muulize mimi.
Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jezi mpo? Jezi mpo? Vaito muyaseo? Muyaseo enge? Nimukuosa kura? Huyu Kalonzo hii miaka yote ameumia, ataenda wapi bila kura? Wapi? Mnampenda? Mapenzi bila kura ni ya kazi gani? Hata mkipenda yeye ni mwanamke, mapenzi yake ni ku. Mtachukua kura. Gen Z mtachukua kura. Sisi tunataka kuuliza nyinyi Wakamba, sisi tunataka tufanye kazi pamoja kama makuzo, lakini uhusiano wetu utaletwa na kura. Kwa hivyo kila mtu hapa Machakos, Kitui, Makueni, Taita Taveta ambaye ni wa familia yetu ya Ukambani, tunataka achukue kura. Mtachukua? Ya pili, huyu Kalonzo tutaenda na yeye kutafuta serikali, si ndio? Mtamshikilia nyumbani, mtamshikilia, twende na yeye tukatafuta serikali. Mimi nataka kuahidi nyinyi, huyu Kalonzo mkitupatia twende na yeye, na nyinyi mkubali kuchukua kura, hatarudi hapa na aibu, atarudi hapa na heshima. Harambee! Harambee! Lakini iko pahali moja mumetuangusha. Nimwambie, Ruto anapangia huyu Kalonzo, anampangia vibaya, na yule mwenye jama ya kuumiza Kalonzo na kumpangia mabaya ni ile mjumbe mmechagua hapa Mwala. Eh? Si ndio? Aende. Aende asiende? Aende asiende? Sasa huyu Kalonzo Musyoka atakuwa kiongozi wa saa ngapi bila askari ya kumlinda? Lazima mpatie askari hapa Mwala wa chama cha Wiper. Mtafanya hivyo? Kwani hapa mmekosa mwanaume ya kumsaidia? Ako hayuko? Ako. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ule jamaa yule, na iko wengi. Sasa mimi nauliza, harambee, harambee, mtatafutia Kalonzo mheshimiwa wa Wiper askari wa kutembea na yeye? Hakuna haja mpatie Kalonzo uongozi mkose kumpatia askari ya kutosha. Watu ya Mwala mumeamua. Harambee, harambee. Mwisho nikimalizia, huyu William Ruto ametuumiza na mambo ya madawa ya kulevya na mihadarati. Katika baraza la mawaziri amechagua maminista wawili ambaye ni wanaguzi ya madawa ya kulevya. Juzi hapo airport watu wamepatikana, wale wanatembea na waziri wake ambaye ndio wanauza madawa ya kulevya ya cocaine. William Ruto, tunakuambia kama unapenda watoto ya Kenya, hata kama umeua umewapiga risasi, huyu waziri wako ambaye anauza madawa ya kulevya umtimue kutoka baraza la mawaziri. Siko namna hiyo? Harambee! Harambee! Hi cousin. Hi cousin. Sasa mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja? Mtakuja? Watu ya Mwala tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Mtachukua kura. Mtachukua kura mpaka majanzi, mpaka wamama, mpaka wazee. Huyu Kalonzo tutembee na Yesu tutembee. Anatosha atoshi? Anaweza hawezi? Tutembee na yeye mbele. Mtamshikilia hapa nyumbani. Alafu naomba huyu senator anaitwa Kavindu. Mnamjua? Ni mama wa nguvu. Huyu mama siku ninafukuzwa bunge, alipewa milioni 10 na Ruto anifukuze akakataa. Mimi naomba mumsaidie huyu mama. Mtamsaidia? Mtamsaidia? Ni mama wa nguvu, si wa nguvu? Nyinyi kama mngepewa milioni 10 Wakamba, mngekataa? Nyinyi mngechukua. Nyinyi mngechukua. Lakini huyu mama ni wa nguvu.
Aendelee asiendelee? Na Wavinya Ndeti mtamshikilia? Gavana wetu, mama wa nguvu, Wavinya aendelee asiendelee? Anaweza hawezi? Ashikilie Kalonzo hapa nyumbani. Asanteni sana Makuzo, asanteni sana, asanteni sana.
Mwala harambee! Masi gokeye sikumekucha tiwo mwaze mamuli metiari toye na imuna muina ndete ona kamwe. Yangu yatakuwa machache sana kwa sababu ya muda, vile kiongozi wetu ameelezea, tunaenda tuko na safari mrefu. Lakini yangu ni kusema tu jambo moja, kwamba Rais Ruto anasema kwamba ati sisi hivyo tumeshikana, ati hatuna mpango, ati hatuna mpango sisi. Hebu tuangalie, muangalie huyu Kalonzo hapa, huyu Eugene, huyu Martha, huyu Riggy G, na sisi sote ati hatuna plan. Ile plan sisi hatuna plan ya kupiga vijana risasi kwa mguu. Kwa hivyo tunamwambia William Ruto, tafadhali, sisi hatuna mpango wa kupiga vijana risasi kwa mguu. Plan nyingine sisi hatuna. Hatuna plan ya kunyang'anya vijana pesa ya kuendelea na masomo yao katika sekondari na university. Hiyo plani hatuna. Hiyo ni plani yako wewe mwenyewe. William Ruto, sisi hatuna plani ya kupora mali ya Wakenya vile unapora kampani kubwa kubwa kama Kenya Pipeline. Sisi hatuna plan. Mkimwangalia Kalonzo miaka hii yote amekuwa kwa utawala, mshamsikia kwa kashfa kama hizo? Kwa hivyo sisi hatuna plan. Hiyo plan ya kuiba mali ya Wakenya hatuna. Lakini kwa sababu William Ruto umepora mali nyingi sana, sisi tunakupatia tahadhari. Tarehe 10 mwezi wa 8 2027 utayarishe kwenda Sugoi. Watu wa Masii, tunamuonya William Ruto awe tayari kwenda Sugoi na angoje pale askari waende warokote yeye, tupeleke yeye kotini, kwa sababu huo wizi amefanya katika nchi hii, lazima hiyo mali turudishie wa Kenya. Harambee! Harambee! Kweli Ruto ni one term. Asanteni sana Mbaito.
Basi Mbaitu hapa ambaye mnaniona naye hapa mnamjua. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Eugene Wamalwa. Ngoja tutaendelea tu mpaka lazima msikie Mama Martha Wangari Karua.
Masi harambee! Harambee! Tukisema Wiper tunasikia komboa Kenya. Wiper! Wiper! DAP! DAP! DP! DP! DCP! DCP! PLP! Hebu nione mikono ya one term, one term. Watu wa Masii, si mumetuona, mumetukaribisha. Tuko hapa kwa mambo mawili peke yake. Ya kwanza, tuko hapa kuwaomba watu wa Masii, Machakos, Ukambani yote, mutupe kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Wangapi mnasema Stephen Kalonzo aende na sisi? La pili, tumesema tunahitaji kura zenu Ukambani ndio twende tuunde hiyo serikali. Tumeanza kuandikisha tarehe 29, IEBC wanaandikisha vijana kura.
Tunaomba watu wa Masii, Masaku yote, Ukambani yote, kama una mtoto kwa nyumba yako ana miaka 18, hakikisha amechukua ID card. Kama una mtoto kwa nyumba yako hajachukua kura, hakikisha amechukua hiyo kura. Hapo ndio tutakuwa tayari tutembee na Kalonzo tuunde serikali. Mko tayari jamani? La mwisho, kuna watu wanakuja Ukambani eti wanaleta ile public holiday kufanyia Kitui. Wametuma yule jamaa wa fire si fire, anaitwa Kindiki, mnamjua? Eti wamemtuma akuja achukue huyu Kalonzo ampeleke kwa Kasongo. Wangapi wanakataa? Sasa nataka niambie Bwana Kindiki, ambia bosi yako Ruto ya kwamba huyu Kalonzo hana damu kwa mikono yake, na sisi hatutakubali mtu wa mikono safi kama Kalonzo ashikane na watu wana damu kwa mikono yao. Sawa sawa. Bwana Ruto na serikali yake tangu waingie ushukani wameua zaidi ya vijana 200 hapa Kenya, Gen Z, akiwemo Rex Masai, mjukuu wa Muindi Mbingu kutoka Machakos County, ndiye alikuwa wa kwanza kuuawa na Bwana Ruto. Kwa hivyo hatutakubali watu wa damu washike mkono msafi wa Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Pili, hatutakubali watu wezi waweze kushikana na Kalonzo Musyoka. Wameiba mali ya Kenya, sasa wanataka kuiba pipeline, wameiba refinery. Oh, karibu. Wapi makofi ya gavana wetu? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Si huyo ni gavana wa nguvu Wavinya Ndeti, yeye ameshikilia Kalonzo. Makofi kwa gavana wetu. Seneta Kavindu ameshikilia Kalonzo, makofi kwa seneta wetu. Wabunge wetu wote na maseneta wa Ukambani tunawapa heko kusimama imara nyuma ya Kalonzo Musyoka. Sisi tunasema wale wanaiba Kenya hii wanataka kuiba pipeline yetu. Kalonzo hana doa la wizi, hatutakubali ashikane na wezi waibie Kenya. Mnaunga hiyo mkono? Kwa hivyo mwisho tunataka tuseme, mturuhusu tembee pamoja. Sisi wote kutoka Ukambani, Western yote tumesema tuko pamoja nanyi. Mungu awabariki, tuweze kuunda serikali pamoja.
Basi wangapi wanafurahi kuona Maito Martha Wangari Karua?
Baito mweyaseo Murega, asanteni kwa kutokelezea kwa wingi. Naomba ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo na muita mapacha wangu wa kisiasa. Sisi ni mapacha, hatuwezi wachana. Tunafuatana kisiasa kila mahali, na tutatoboa tukiwa pamoja na tukiwa pamoja na hawa ndugu zetu wengine. Sasa kabla ya kusema chochote, wacha huyu Secretary General wa chama yangu ya People's Liberation Party ajitambulishe kwenu.
Masia mjambo, Masia mjambo. Kwa majina ni Asha, katibu mkuu wa chama ya PLP. Langu ni jambo moja tu. Tunaambia Kasongo kutoka Masii, tunakuja na kura, tunakuja na, mnaniahidi mtaregister. Form ni kutoa Kasongo. Kasongo ametutesa, amemaliza nchi. Nyinyi mko na pesa mfukoni, mnaweza tugawia kama mko nayo. Kwa hivyo hatuna pesa mfukoni, sio? Tuna dawa hospitalini. Kwa hivyo tumalizie kwa kusema kutoka hapa Masii tunaahidi tutachukua kura. Wangapi watachukua kura? Tutatuma Kasongo home. So form ni kutoa Kasongo, form ni kutoa. Asanteni sana.
Ndugu yangu, niruhusu huyu ametumwa na Matiang'i asalimie. Ushawapatia salamu zake, ngoja awasalimie. Magara, Omingo Magara.
Mbaito moyaseo moyaseo ige nena atana muno akama. Mimi naitwa Omingo Magara, ni kiongozi wa chama cha People's Democratic Party. Hiyo chama iko ndani ya muungano, na vyama vyote Kisii tumeungana pamoja, tumewaletea bulldozer anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Sitaki kuwa mrefu sana, nimekuja kujihakikishia kwamba Ukambani mko na ndugu yangu ambaye ni Dr. Kalonzo Musyoka. Ninawaalika Kisii, tutakapoenda na hawa wote na Matiang'i Kisii, nanyi muje mujionee dawa ya Kasongo. Wala kuna kifunguo kwa safe ni Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Riggy G, Honorable Muturi, Honorable Wamalwa, Honorable Matiang'i na mama wetu. Je, tumeiva tujaiva? Kasongo ni? Kasongo ni something. La mwisho kusema, mtu akipea ng'ombe alishe, anapatia dawa na chakula, anakamua maziwa. Huyu alipewa ng'ombe ya mashirika ya serikali including KPL, Kenya Pipeline, iko na maziwa. Amenyonya maziwa, amemaliza. Sasa anataka kuchinja ng'ombe, kesho kutwa watoto wa Kenya hawana maziwa. Aibu si aibu? Aende asiende? PO Box Sugoi, sanduku la posta. PO Box.
Asanteni sana. Mambo hakuna poa, mambo one time, mambo mambo. Hata Kasongo amesikia. Nataka kuanza kusema asanteni sana vile mmeshikilia ndugu yetu Kalonzo wa Musyoka miaka yote. Wakamba sio watu wa kuchezewa. Mwendelee kumshikilia, mwendelee kumshikilia. Hata yeye si kidogo na si mtu wa kuchezea. Na Kasongo asifikirie Kalonzo ni mtu wa kuchezewa. Mumshikilie, twende mbele, tuunde serikali, tufanyie Wakenya kazi. Kwa nini tunasema one term? Na kwa nini tumekuja wote? Tusipoungana, tusipokaa pamoja, huyu mtu atatupora. Kasongo ni mwizi na atafanya nini? Kwa hivyo tuko pamoja, tukomboe. Na ndivyo kwa PLP tunasema, nikisema PLP museme tuungane tukomboe. PLP, PLP. Ahadi yangu tutaungana mpaka mwisho. Na kwa nini tunasema Kasongo one term? Ameharibu afya yetu. Hatuwezi pata matibabu kwa SHA, SHIF, SHE. Hiyo hatuijui ni nini. Ukienda hospitali unafukuzwa bila matibabu. Watoto wetu hawapati masomo. Bei ya maisha, gharama ya maisha imeenda juu. Payslip zetu anakata pesa, anatunyanyasa kushinda mkoloni. Aende asiende? One term au si one term? Mambo ni tuseme Kasongo ni one term na tuungane miaka yetu yote. Asanteni.
Mbaitu mweaseo, mweaseo inge. Arambe, arambe, arambe. Wiper. Na mwea Wiper siikomboa Kenya. Wiper. Wiper. Nenge Wiper ngizio Wiper. Wiper. Your Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wale wengine, Riggy G wa Martha Karua, mama tunamheshimu sana, His Honorable Kijana Wamalwa, viongozi wale wengine wote wako hapa. Sisi tunataka tu kuambia jambo moja. Sisi Wakamba tumeungana. Wakamba tumeungana ama hatujaungana nyuma ya Kalonzo? Tumeungana ama hatujaungana nyuma ya Kalonzo? Hebu onyesheni na mkono mwambie.
Sisi tuko nyuma ya mtoto wetu. Tiwa kama usiketa wakakekata. Na sisi, Your Excellency, tunakushukuru sana. Umeenda ukapata marafiki wengine wazuri sana. Kina Muturi, Muturi, sorry Muturi na wale wengine. Na sisi tunawauliza ndugu zetu na dada zetu, tushikane sisi wote pamoja, kwa sababu Wakenya wanatuangalia. Yule hayuko na sisi hapa hayuko. Nitawana ulota na itubanda chao. Ulota na itubanda chao. Tetukunga na Kalonzo. Mbete ya ithisi okamba sie kwetu wa mbete amina na inasio. Kalonzo ni wale omina na mbete ya. Ula wale omina na mbete ya nao. Nemo mina na mbete ya isu. Mondo te chamani cha Wiper na kanengwa kibilo kamba. Vailio. Vailio. Kwa mbona na moko kana vailio. Ebinda ya nthoni ne yekiata. Ebinda ya nthoni ne yekiata. Nanya ne mukulia kwa ndaya. Ne mukulia kwa ndaya. Tane inya wenyu tiwa. Ndinya wenyu. Neta elo wika musie kana te elo wika musie. Te elo wika musie. Te elo kumia andu maitu makathi na Mheshimiwa Kalonzo. Nikenda umia yangi mamunenge chao. Mamunenge ndaya. Kwa I want to assure you the principles. We in Ukambani, we are tight and we are behind you 101%. Hapa, let me tell you, wale wanacheza na Wakamba hawajui. Let me tell you, by the time we finish, we are going to have 4 million votes. Tunaelewana? Temina temba na kula siana. Milioni siana. Nondo tayute na siana. Itatu, tiwa. Tena milioni siana. Na tiongela, bwasia mwongela ibike siana. Tuongela ibike siana. Ni mwasa kula. Ni mwasa kula. Kwa mbone ina moko.
Thank you.
Your Excellency, ya mwisho.
I think you have agreed.
Ya mwisho, Your Excellency.
Thank you.
Na tio mwizi ni mwendete. Tio mwizi mama no mwendete. Eh? Tisawa. Asante Ngai na mwathime.
Thank you. Naomba tuelewane. Harambee. Ngoja tu. Hatutaki ile hapa nyumbani. Tuna safari ndefu. Hapa nawatambua viongozi wote wa Wiper. Si namna hiyo? Nilikuwa nimesimama waone, because of the time, honestly, we have a long way. We have a long way. And you know that's why nilitambua wale. Kilei, simama hapo. Kilei. Huyu, Kilei, simama hapo. Simama hapo. Okay. Thank you. Thank you so much. Basi, right, simama basi. Well done. Kala, Mheshimiwa Kala, simama hapo. Mheshimiwa Kala, simama hapo tafadhali. Wageni ndio nitawapatia microphone. Mheshimiwa Kala, wangapi wanamjua Kala? Mheshimiwa Kala, if you show anger, I will also drop you down. I'll give you a microphone. The moment you show anger in public, this is not a joke, my brother. Never show anger kwa raia. Do that.
Ninya nitawa mubango ni kuma Masaku kana ti uguo? Kindu kimwe nundu ndiendaa na ngasa. Tyo mwisi ninatwaa na William Samoei Ruto. Nye ninamutie nona yuwa ciana citu. Ninamutie nona ni mukengani. Ninamutie nona ni mwizi niuyite andu ma Kenya. Na ninamutie nona numenete Akamba. Pe Akamba mavika atano mavutitwe ni William Samoei Ruto. Wambe etawa Mutiambai ni wa baa kwitu. Kyo mulilikene alangi atano ngoko mutabia muthenya ulongi. Indi Ruto ni one term. I say one term. One term.
Mheshimiwa Kala, ukirudi niweka nesa.
Hadharani. Na ase Mutyambai niwe Inspector General wa mana duniani yonthe. Mutyambai ti witu. Mutyambai tana mundu wi maana vyu. Ona twisundu mekania Mutyambai isu tukaatiia itina. No nakomanie nake wa mathikoni mwala ndiona Mutyambai ula nesi. Kwa hivyo ndo ana hatari na ndo maile kumwa vokala 1 minute.
Thank you, Your Excellency. Mimi sina mengi ya kusema, yangu ni jambo moja tu, kwamba wakati wa maandamano vijana wengi hapa Masii walishikwa. Nataka kuthibitisha kwamba mimi kama wakili nilipewa hiyo kazi ya kuwatoa huko jela na His Excellency Kalonzo Musyoka, na tumewatoa wote. Wakati Riggy G alidhulumiwa na rafiki yake, mimi tulitumwa na party leader kwenda kumtetea mahakamani.
Thank you.
Kwa hivyo sisi tumeshikamana na tutaendelea kutetea Wakamba mahali popote pale. Asanteni, Mungu awabariki.
Thank you. Tupatie microphone. Hey, hey, don't fight over it. Thank you. Ah, Kaenjenzi. Hakuna. Ngoja msikie Mheshimiwa Linturi kutoka Meru. 1 minute. Na mjue safari ni ndefu.
Mheshimiwa,
Thank you.
watu vile mmesikia Linturi ya Meru, viongozi hawa wengine kujua ya kwamba kama nyinyi Wakamba, sisi muko tayari ama mko tayari? Muko tayari ama mko tayari? Na tumaliza tukiwaambia, sisi tunawaambia Kasongo ni mkora, tunawaambia Kasongo ni mwizi, tumewaambia Kasongo alipewa nafasi ya kuongoza nchi hii ili Kenya Mkenya aweze kujitegemea. Sasa ameshindwa. Na kwa hivyo sisi tuko na msemo tunasema ng'ombe ikizaa the first 3 months, kama ng'ombe haina maziwa usitegemee kuweza kupata maziwa. Kwa hivyo kwa miaka ile Kasongo amepata, hakuna matumaini Kenya, na kwa hivyo zote tumeungana kusema Kasongo ni one, ni one. Asanteni sana.
Patia Senator Wambua. Senator Methu, do you think you can come nearer we speak from there? Okay. Kimaliza patia Methu.
Aya, aya, Masie! Masia! Masie! Masia! Nyinyi mko chonjo? Muko gangari? Muko tayari? Ana kama Masia ambaye kuna makofi kwanza inywe. Yangu ni moja tu. Inywe ni mwana wa kwatani mwenyani wa umuthi, si ndio? Na kela ni mwethukiisha nesa atumia moka ba mamwe ate mbie. Mamwe ate. Ati menda matembe na Kalonzo wa Musyoka atuike musumbi wa thanzatu wa Kenya. Inye mwitiare. Mwitiare. Nimukungama na Kalonzo. Abwa musumbi. Musisire abwa musumbi. Abwa musumbi. Mukune hii makofi ende. Ya mwisho. Ya mwisho kwa wageni wetu. Msidanganywe na mtu yeyote. Sisi hapa Ukambani tumeamua ya kwamba Ruto ni one term. Ati Ruto ni nini? Ruto! Ruto! Kasongo! Kaongo! Aende asiende! Aende asiende! Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Methu.
Mheshimiwa Methu, senator kutoka Nyandarua. Nitampatia kile mwishowe. So, it's okay. And then mwenda kuiwa kile kama mwenda kuwa Riggy G. Haya, atakuja. Atakuja. Hey.
Masii oye!
Masii oye! Harambee! Mimi nataka niwaambie, mimi nikisema harambee, mseme wanda mkubwa, kwa sababu iko mtu mwingine hapo Nairobi anaitwa Kawaya, aliniambia hapa iko watu wamebaki ya William Ruto. Hasa mimi nataka mseme wanda mkubwa, kama Kawaya ako State House wanakunywa chai na William Ruto, asikie inaonja mwarobaini. Sawa sawa? Na uweke kidole juu mpaka niende nionyeshe Kawaya. Harambee! Harambee! Masii harambee! Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mkora aende asiende? Kasongo aende asiende? Masii oye! Mimi nataka niwaambie jambo moja very quickly. Sisi watu ya Mount Kenya tukiwa tumeongozwa na Rigathi Gachagua, tumeamua, tumejipanga. Mtu anaitwa William Ruto ni one term president, aende asiende? Na hapa Masii mnasemaje? Sisi tumeungana na tunataka tukushukuru Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Huyo mtu anaitwa William Ruto alikuja pale kwetu nyumbani, muongo, haujaiona mtu muongo kama huyo. Akifika hapo, muyai ni museo, mavinda onde, kwenda huko na hiyo muyai yako. Wewe ni muuaji na unatuambia ati aende asiende. Sasa mimi nataka niwaulize swali moja rahisi, swali moja rahisi. Hii watu yetu ya opposition, tukipiga hesabu, tupige hesabu, tuone Kalonzo Musyoka washindane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Tukipiga hesabu ikuwe ni Riggy G washindane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Tukipiga hesabu ikuwe ni Eugene Wamalwa washindane na William Ruto, mtachagua nani? Na tukichagua Linturi washindane na William Ruto, mtachagua nani? Swali ya mwisho na mimi nataka msikize. Na msikize vizuri ndio mnijibu vizuri. Na tukipiga hesabu tuangalie tuone William Ruto washindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Na unajua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, si ati sisi tunachukia William Ruto. Kwani niwaulize, iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza ibia sisi pesa yetu? Aende asiende? Asanteni sana, Muyai amuna adhime.
Thank you. Mheshimiwa Irene Kasalu, County Women Rep ya Kitui, awasilishe dada yake Mheshimiwa Joyce Kamene.
Asante. Harambee! Harambee! Kasongo ende siende? Mwizi ende siende? Mumechoka mjachoka? Sasa mimi kama Irene Kasalu na Joyce Kamene tunasema ya kwamba mchukue kura. Mfanye nini? Mchukue kura, ndio hii timu iko hapa ndio itakuwa serikali yenye inakuja. Asanteni.
Thank you so much. Mheshimiwa Kilei hapo.
Kidogo. Kidogo nani? Asante. Asante, asante. Yo, no, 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 no. Harambee! Harambee! Kasongo ende asiende? Kawaya ende asiende? Kawaya ende asiende? Watu wa Masii na Mwala mumeamua. Wangapi wanasema Kalonzo, Riggy G, Wamalwa, Karua washikane waokoe Kenya? Wangapi wanasema? Asante, asante, asante.
Thank you. Mheshimiwa Kavindu, Senator. Senator Kavindu. Kaba mama. Hey, kakitu ni hatari kwa kina mama. Thank you. 1 minute, right?
Harambee! Harambee! Mbaito ni mwiwa nthi muthisi ni mukulasaka na imwewa ni mwene His Excellency, ni mwene Gachagua, ni mwene Wamalwa, ni mwene Muturi, ni mwene Martha Karua, na ndiaza imwona mundu wa Matiang'i.
Andu asu makwatana ni nzamba ila syitawa nekuyu njamba na njamba ithi nisyailotwa Ruto musyi one term. Ni mwewa nthi mbaitu nakwa ndiokwe mbaitu ndiasya nimunenga cho, nimunenga cho, nimunenga cho. Ekana noba wa mama nombaka niki oversight, na oversight ni lazima nifanye, mupende musipende, lazima nifanye oversight.
Thank you.
Sawa sawa, kana mwenda ikile kutendawa, mwenda ikile maundu me mathuku, shauri yenu basi.
Thank you, Mheshimiwa Senator.
Asanteni.
Mheshimiwa Jane Kihara.
Tondu we mwitu ndiamusungia.
Ngoja Mama Jane Kihara kutoka Naivasha. Mkwenda kuigwa ndeto cia Naivasha. Ngoja huyo mama wasalimie, chungeni mama senator. Mheshimiwa Senator. Very unfriendly for ladies, eh? Hii jukwaa lazima tu.
Harambee! Harambee! Tumekubaliana hawa watu waende pamoja mpaka mwisho. Your Excellency, in 2002 mlishikana wewe, Charity Ngilu, mukashikana na kijana Wamalwa, mukashikana na Kibaki, mukashikana na Saitoti, mkachukua serikali na nyinyi nyote mkaingia serikali.
Kijana wangu Ndei yako wapi akaribie? Wale yuko local kabisa. Where is Ndei?
Si tuwafanye hiyo safari hii waende mpaka mwisho kama wameshikana. Si tumedanganywa na Kasongo? Vijana mmepewa kazi. Alisema bottom up, ametutoa hapa bottom, ametuchimbia shimo. Hakuna kutuinua, ametuinua. Kazi hakuna. Kwa hivyo safari hii na maombi mingi, hii team washikane wote, wachukue serikali, kila mtu atakuwa mahali, si ndio? Harambee!
Thank you.
Harambee!
Thank you.
One term.
One time. Kijana Ndei anataka MCA hapa town, hapa namna gani? Ngoja aseme one time. Sorry. Ndei, 1 minute. Kijana Ndei, 1 minute. Wewe ongea kwenda MCA Ndei.
Haya, Wiper, Wiper, Wiper na Kalonzo.
Mwingine.
Sisi, Your Excellency, tumeamua hapa Mwala tutapeleka mjumbe ule anasumbua Kalonzo nyumbani na mapema sana. Hiyo ni sawa.
Thank you.
Na mpokee salamu ya Mheshimiwa Thomas Mweu Kasoa. Amesalimia, mnipe Wiper ya Kasoa. Mnipe Wiper ya Kasoa. Asanteni sana na hii yangu MCA mnikumbuke.
Thank you.
Asante.
Thank you. MCA mwingine candidate tupe jina. Amen are you? Hata MCA. We, aya wengi hawa. Tukamatania 11 tu kama tumandholo kukua bendera tiwo. Haya, sawa. Okay, sawa. 1 minute.
Hello, nikisema Wiper mnasema one term.
Tunamalizia.
Sawa? Wiper.
One time.
Wiper na Kalonzo.
One time.
Wiper na governor.
One time.
Majina yangu naitwa Katena, nasimama MC Aspera na Bamasi.
Thank you so much.
Gen Z tuko sawa na tutafanya kazi na Wiper.
The last one.
Asanteni sana.
Akimbie aje tu. Asimame jina wanaume you can
Simamia tu hapo, hata unaonekana hapo.
Jina tu peke yako. Safari ni ndefu. I think waheshimiwa wameamua tutaongea mbele. Yeah. Mheshimiwa Major Dong peke yako.
Wiper. Sema one time, Wiper.
Major Dong.
Mi naitwa Mutemi, ni candidate wa Wiper 2027 na ni hapa Masii.
Thank you, Mutemi.
Karibuni waheshimiwa wote.
Thank you, Mutemi. Thank you. Major Dong kutoka Nairobi. Wa DCP.
Harambee! Masimo ya seo koya Ilovi twasia ni one term, na hapa Masimu asiata. Hebu nionyesheni na mkono. Jana nimesikia rais akisema ati hii timu yetu haina mpango. Nataka tumwambie ajenda yetu ni kupeleka yeye nyumbani, ndio maneno ya health ifanye kazi. Tunataka tupeleke yeye nyumbani.
Ama namna gani? Harambee! Asanteni.